Aliyekuwa Katibu Mkuu Riadha Wilhelm Gidabuday amefariki dunia saa 7 usiku wa kuamkia leo Jumanne Septemba 10, 2024 baada ya kugongwa na gari eneo la Maji ya Chai mkoani Arusha. Kwa mujibu wa mjumbe wa riadha kanda ya Mashariki Alfredo Shahanga, kiongozi huyo amefariki baada ya kugongwa kwenye eneo hilo akiwa ameshuka kwenye gari akielekea nyumbani kwake. "Ni kweli Gidabuday hatunaye," amesema Shahanga kwa masikitiko, huku akibainisha kuwa kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, Gidabuday amepoteza maisha hapo hapo baada ya kugongwa na gari hilo. Gidabuday ni mwanariadha wa zamani wa Tanzania ambaye alikuwa akijitoa kwa kila hali kuhakikisha kuwa mchezo wa riadha nchini unasonga mbele ama kurudisha makali yake ya miaka ya nyuma. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi.